Ya shilingi bilioni 35.6. Mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mishahara ni bilioni 22 milioni 765 laki 8 na 4 elfu, ambayo ni sawasawa na asilimia 64 ya bajeti nzima ya makisio ya makusanyo na matumizi. Kwa matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 5 milioni 192 elfu 75 na 400, ambayo ni sawasawa na asilimia 14 ya makisio ya makusanyo na matumizi.
Wataalamu wetu, wakuu wa idara na vitengo, tendaji na wote tuliopo kwenye ukumbi huu. Lakini pongezi kubwa sana niwapongeze wataalamu kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kuchakata huu mpango wa bajeti ambao tumeendelea kupitia kwenye vikao mbalimbali, na leo hii tunaupitia kwenye baraza hili la madiwani. Tunawapongeza sana wataalamu wetu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Najua wamefanya kazi kubwa usiku na mchana kwa ajili ya kuchakata mchakato huu wa rasimu ya bajeti ambayo tunaipitia. Lakini pia tumezingatia vitu vingi kwenye bajeti, tumezingatia vitu vingi sana, na hasa kutenga zile fedha hamkusahau ambazo Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza kila siku, 10% ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia tumezingatia vitu vingi kwenda kutekeleza kumalizia yale maboma ambayo yapo kwenye halmashauri yetu. Kama mjumbe mwingine aliyesema hapa mwisho kwamba tuna maboma mengi kwenye halmashauri yetu. Bajeti hii imezingatia vitu vyote hivyo. Lakini tumezingatia kama hivyo mlivyoona, tumeanza kutenga kwa ajili ya kupeleka fedha pale kwenye jeshi la polisi. Na katikati niwashukuru sana jeshi la polisi. Kuna siku moja tulipata janga kubwa sana kwenye halmashauri yetu ya mji Makambako. Moto ulitoka usiku, jeshi la polisi jitahidi sana kwenda kulinda pale mali za wale wafanyabiashara, lakini pia jeshi la zimamoto lijitahidi kutoka kwa wakati kwenda kuzima ule moto. Vinginevyo bila kutoka ile jeshi la polisi pale na jeshi la zimamoto, vile vibanda vyote vilikuwa vinateketea pale eneo pale la kwenye ofisi zetu za sokoni pale ofisi za CCM Makambako. Kwa kweli tunawashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa ambayo walifanya siku ile. Mali zile zilibaki pale nje usiku mzima, jeshi la polisi lililinda na zimamoto walifanya kazi yao vizuri. Ndugu zangu Makambako, tuendelee kushirikiana. Makambako ni yetu sote. Tunatoza ushuru mbalimbali kwenye maeneo yetu. Tuendelee kushirikiana kwa maana ya kutoa ushuru huo ili tuweze kuendeleza halmashauri ya mji Makambako. Halmashauri ndugu zangu inategemea ushuru mbalimbali, kodi mbalimbali. Bila kulipa ushuru halmashauri haiwezi kutembea. Sisi katika mkoa wetu wa Njombe halmashauri yetu kama ni ndogo sana. Na ukiangalia bajeti yetu sisi mkoa wa Makambako ni ndogo ukilinganisha na wenzetu, kwa maana Lupembe, Njombe mji, Ludewa, Wanging'ombe, hata Makete. Sisi bajeti yetu ndio ndogo zaidi. Lakini kwa nini? Eneo letu la utawala ni dogo, lakini pia tunakusanya kila eneo, lakini bado hela haitoshi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Makambako wote, tujitahidi kutoa ushuru na kodi mbalimbali ambazo zipo kwenye maeneo yetu. Kukwepa kodi sio ujanja, ila kulipa kodi ndio ujanja. Niwashukuru sana ndugu zangu wana Makambako.
Kwanza hii bajeti ni kubwa ukiangalia na inayoelekea kwenda kwenye kuisha. Hii imeongezeka zaidi kwa tofauti na ile iliyokuwepo ya mwaka jana. Sasa na maeneo karibia yote ya msingi ambayo tunakusudia wananchi wetu kuguswa kwa ajili ya kimaendeleo yameguswa: eneo la elimu, elimu la afya, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la kiuchumi, kwenye masuala ya kimaendeleo ya jamii kiujumla. Kwa kila mahali ambapo hii bajeti kwa kweli ndio maana imeongezeka, imeenda imegusa hayo maeneo muhimu. Na kikubwa tunaangalia watoto wetu kwa ajili ya shule, lakini pia tunaangalia kwa ajili ya masuala ya kiafya na ustawi wa jamii kiujumla, hasa masuala ya kiuchumi pia, yote kote imeangalia hii bajeti. Kwangu mimi naona ni bajeti ambayo ni nzuri, ambayo kwa wakati huu kulingana na makisio na makusanyo yetu tunayokatarajia imeaksi uhalisia.
Ombi langu kwa wananchi wenzangu na wananchi wa Makambako kiujumla ni kwenda sasa sisi kila mmoja awe sehemu ya walipa kodi. Wewe uliye na sehemu ya unaotakiwa kulipa kodi, ukinunua kitu dai risiti, na ukitoa ama ukiuza kitu dai risiti. Kitendo cha kudai risiti ama kitendo cha kutoa risiti, maana yako utakuwa umesaidia kuichangia halmashauri kupata mapato, ili sasa hii miradi tunayokusudia iende kutekelezeka iweze kutekelezeka. Mpaka sasa kuna hela nyingi ambazo zimewekwa. Ukiangalia kwenye kundi la vijana, kwa maana ya vijana peke yao kuna milioni 175, lakini kwa kina mama pia kwa maana ya wanawake kuna milioni 175. Lakini pia chini pale ukiangalia kwa maana ya watu wanao wenye ulemavu nao kuna pesa pale. Kwa ukijumlisha kama milioni 300 400 hivi, zote zinahusu 10% ya mahitaji ama inayohitajika kukopeshwa kwa vijana.
Jina naitwa Rosemary Lame Kilwiva, ni diwani wa kata ya Majengo katika halmashauri ya mji wa Makambako. Tumetoka kupitisha bajeti yetu ya bilioni 35 katika halmashauri ya mji wa Makambako. Bajeti yetu imeenda kuangaliza kila eneo kuanzia kwenye uchumi, kwenye miundombinu, kwenye mikopo ya vijana, wakina mama na hata walemavu. Na nimefurahi sana kwa sababu hata bajeti zilizopita inaonyesha zamani vijana walikuwa wajitokezi, lakini sasa hivi vijana wamepata mwamko, wanaenda halmashauri wanakopa. Na ninaomba nisisitize tena, vijana muendelee kuamka kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo zimetolewa kwamba zikopeshwe ni za kwenu, kwa sababu ni mapato ya kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya halmashauri ambavyo vinatoka kwa wananchi. Hivyo naomba vijana tuendelee, tusikae tunanung'unika, sio wakati wa kulalamika. Lakini akina mama naona kama tunaanza kusinzia sinzia, vijana naona wanatupiga biti kidogo. Kwa hiyo tunaomba sana na akina mama tuendelee kuchangamkia fursa hizo. Lakini kwa ujumla bajeti ni nzuri, kwa sababu ina ongezeko la milioni karibu 500 ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii bajeti itaenda kujibu mambo mengi, hasa kwenye ujenzi wa maboma. Maboma tumekuwa nayo mengi sana ya milioni zaidi ya 700. Wananchi wamekuwa na mwamko wa kujenga. Sasa sisi kama halmashauri tuna kila sababu ya kuona kwamba tuna sapoti zile nguvu za wananchi, na tuishukuru sana na serikali kuu, tumshukuru Mama Samia kwa kweli sasa hivi fedha zinakuja nyingi katika kila sekta.
Kwenye bajeti hii hawajasahau ile michango ya wananchi. Hii inaonyesha utashi wa ushirikishaji na uwazi, kwa sababu wameonyesha dhahiri kwamba kipindi kilichopita wananchi walishiriki kwenye bajeti yao kwa kuchangia zaidi ya zile milioni 95, na sasa wamekadiria tena wananchi watachangia kwa kiasi fulani, lakini sehemu kubwa ya maendeleo itachangiwa na halmashauri yenyewe. Pale tumeona wameainisha mapato lindwa ambayo ndio pase sasa yanakwenda kule kwenye miradi moja kwa moja wananchi. Kwa hiyo mimi niseme nimeuona utashi wa dhahiri wa baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Makambako, lakini nimeona maeneo ambayo mheshimiwa mbunge kwa kweli ilikuwa kipaumbele chake. Kwa hiyo kama katibu wa mbunge nadhani ninashukuru kwamba waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu wamezingatia maeneo ya vipaumbele ambavyo hata mheshimiwa mbunge alikuwa anadhani kwamba kwa kushirikiana kwa namna hii watakwenda kutimiza zile ahadi za wananchi za kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo niseme kama mdau wa maendeleo, bajeti hii ni bajeti inayoridhisha, unaona inakwenda kusaidia maendeleo ya wananchi. Boma na maboma iliyogusa ni maeneo ya zahanati zao. Sasa inapogusa zahanati, lakini pia inagusia maeneo ya watumishi kule kwenye zile zahanati. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba ni bajeti fulani ambayo inakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Lakini unapogusia maboma ya madarasa unakwenda kugusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa bajeti hii imeenda kugusa wananchi na imekwenda kugusa mahitaji yao ya moja kwa moja.
Asante. Kwa majina naitwa Sifaeli Pasco Msigala, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara halmashauri ya mji wetu wa Makambako. Ya, ndugu mtangazaji, kwanza nianze kwa Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote anayotujalia katika halmashauri ya mji wetu wa Makambako, lakini pia niwashukuru sana wataalamu wetu walioko ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako. Kimsingi wamechakata vizuri, wametuletea bajeti ambayo imegusa nyanja zote. Mimi nimeona, nimepitia walau kwa uwezo ambao Mungu amenisaidia, nikaona kweli imegusa nyanja zote. Bajeti yetu ni nzuri, ina matumaini makubwa kwamba tutapiga hatua zaidi kutoka tupo kwenda mbele zaidi. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwa ustawi wa biashara. Mimi nimeona eneo lote limeguswa vizuri. Kwa mfano tunapozungumzia kuimarisha mahusiano yetu na serikali yetu na halmashauri yetu, nimekuta kuna eneo limeguswa vizuri, kwa tutahusiana vizuri zaidi kwa karibu. Na pia wafanyabiashara mpaka sasa tunawasikia furaha kutoa ushuru, kulipa kodi mbalimbali za halmashauri yetu kutokana na vile tunaona matokeo ya ubora wa kuhuduma tunayoipata. Kwa hiyo nawapongeza sana. Tunaona unaona watu wa usafi wanavyofanya kazi. Ni katika mazingira magumu, lakini wanajitahidi sana kuboresha eneo hilo, limekuwa zuri. Lakini pia eneo la biashara wameendelea kugusa eneo letu la parking za malori. Unajua Makambako kwa sehemu kubwa ni mji unaojengeka kupitia wageni wanaokuja na kutoka. Kwa hiyo wamefanya Makambako imekuwa senta nzuri kwa sababu ya wale watu wa namna ile. Kwa hiyo kuliwatengea lile eneo letu la malori parking nzuri yenye huduma zote mule ndani. Chakula ukifika, hata kama umetoka saa 11 ulipolala, unakuja kuchukua lori lako, unataka ushtue maji ya moto kidogo pale, yatapatikana pale ndani. Umepata changamoto katika safari yako yote, unafika pale tairi imesumbua, watapatikana pale watu wa kukufanyia huduma hiyo pale ndani. Kwa hiyo mimi napongeza sana halmashauri, imejipanga vizuri, naamini tutakwenda vizuri zaidi 2026, 2027 mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asante sana.